Sasa hivi Yanga inacheza mpira gani labda?
Real Madrid kaka, Real Madrid sasa hivi nacheza mpira Real Madrid, yani pale yani nacheza mpira Real Madrid, nacheza mpira Real Barcelona kidogo, nikija kuchanganya na Manchester City, yani unaambia kuna timu kama tatu. Hiyo mifumo yote tunatumia sisi kaka. Yani huku Manchester City, ukija huku Real Madrid, ukija huku unaonyeshwa ya Manchester City. Yani ni hatari yani wanagonga, wanapiga, yani wanaume
Zile chuma sita za wananchi ni kazi imewapagawisha upande wa pili. Naweza nikasema bega kashikwa Mbeya City, lakini kapoteza mnyama mkali. Utopolo kwema?
Mimi baba, mimi niko vizuri kweli kweli, niko vizuri kama jana na juzi, nikiwa kama rais wa keke wote Tanzania, nazidi kubang bang, nazidi kupepea wana Yanga sasa hivi, waambia mwendo wa 6 6 6. Unakumbuka ule uwanja wa KMC Mwenge niliubariki siku moja jina nikasema uwanja uitwe Jangwani 5 Square. Sasa hivi kwenye 5 Square tushatoka kule. Sasa hivi unaitwa 6 Square. Yaani sasa hivi ni mwendo wa kuwabufua tu. Kwa sababu kwenye mechi ya juzi dhidi ya yule mtoto mtukutu nani Mbeya City yule tulikuwa tunakwenda kumuuliza kwenye mechi tuliocheza pale Sokoine Mbeya kwenye mzunguko wa kwanza, hivi ulicheza kwa kikosi ulichokuwa nacho au mambo ya kinyemba? Kwa hiyo juzi tulikuwa kwa swala la kumuuliza pale, baba 45 za kwanza tunakwenda Alijibu kwamba baba yeye mwenyewe kwanza 45 za kwanza baada ya kumbufua 5 pale tukamuuliza hapo vipi, tuendelee ama tusiendelee?
Alijibu.
Akamwambia jamani, kweli nilitumia ukinyemba, nisameheni jamani, naomba tuishie hizi hizi. Akamwambia hapana, hii tunaenda kukupa goli moja la baba mkanye mwanao, hatutaki kuzoeana na watoto. Ndio maana kwenye 45 za kipindi cha pili tukamwacha naye mwenyewe kidogo arukeruke, afu lakini tukampa onyo kwenye goli ile moja ile 45 za kipindi cha pili kwamba kwenda kuhitimisha dakika 90, tukampa onyo kwamba nenda kawaambie na marafiki zako kwamba Yanga ni hatari, Yanga inapiga, yani Yanga inabufua, yani ni wanaume, yani ni hatari. Zile ni salamu kwa watoto wa Mudi.
Hizo salamu ni kama vile watu washaanza kuwa na vihoho vihoho fulani vihofufu fulani vishaanza kuingia, wanakwambia ni kama vile ile hamu ya kuchukua ubingwa imeanza kukata baada ya goli sita zenu. Ni kweli hamu ya wana Simba hawatakiwi kuwa na hamu hiyo?
Kwanza mtoto wa Mudi mpaka kwenye mechi ile ya juzi ile mwenyewe kwanza tumeshamkata maini na mabandama na figo, kwa sababu tulimuona kwenye FA kule baada ya kufufuka na kuanza kupiga kelele kule Arusha kule, wakasema ligi kuu ya kwao, FA ya kwao, unaona bana. Sasa tukaona kwenye mechi hizi za mwisho, kabla sijakutana naye mimi, kabla maana mechi hizi za mwisho mwisho hizi mimi nimecheza mechi ya mwisho dhidi ya Mbeya City, tunaenda Muungano Cup kule Zanzibar kule. Sasa tukamwambia kuelekea lala salama hii kwenda kuukaribia ubingwa, kipigo ambacho tunakwenda kukiona, na hiyo naweza kutoa somo. Kwa sababu gani? Kwa sababu nataka nibufue goli nyingi nyingi, ili kama atajikakamua kakamua, hata tukaenda tukilingana point kwa mbele ya safari huko, kwamba tuwe tuna idadi nyingi ya magoli. Lakini kiukweli kabisa kwa pila ambao nimeliangusha juzi, kile kifurufumbi cha juzi dhidi ya Mbeya City watoto tukutu, kiukweli kabisa imekuwa tishio kwa watoto wa Modi, na hii yote imekuwa ni salamu kuelekea michuano ya Muungano. Hiyo yote ni salamu kuelekea mechi ya kombe la shirikisho Azam nini ile wanasema CRDB Federation Cup. Hizi ni salamu kuelekea mechi ya tarehe 3, yani tarehe 3 toto la Mudi kwa kipigo kile, mimi naona goli sita zile za kwao kabisa zile, kwa sababu mtoto wa Mudi goli sita zile 6, nimekwambia mtoto wa Mudi za kwake zile, kwa sababu mpaka sasa hivi mtoto wa Mudi kakaa kimya, kaofia, naona kabisa hiki kiama, kwa sababu Yanga baada tangia amekuja huyu kijana anaitwa Morali, sasa hivi tupigi mpira wa Mbeya City, sasa hivi tunapiga mpira wa Real Madrid kaka, kwa sababu watu wanaona wanagusa na achia.
Mbeya. Yanga mnapiga mpira wa Real Madrid.
Sasa hivi ni sasa hivi usiite Yanga, sasa hivi ite Real Madrid kaka, kwa sababu angalia watu wanavyokanyaga bolu kaka. Hebu angalia Pacome juzi ile goli lile kaka, si goli la kwanza, si la pili lile. Angalia kwanza alivyomnyumbulisha yule mchezaji wa Mbeya City, na kwa taarifa nilizokuwa nazo baada ya kunyumbulishwa na Pacome, Pacome anamwambia wewe, mimi sichezagi na watoto, soma mgongoni. Mchezaji wa Mbeya City kuja kuangalia mgongoni kwa Zuazua, anakuambia babu, unaitwa wewe, unaitwa Haaland, yule Haaland yule kaka. Kwa sababu baba ile goli lile goli linaenda kupata mkopo moja kwa moja benki kaka. Yani hata ukiwa kama kuna mtu ana mashtaka kwa serikali za mitaa, ukienda na zile pasi za Pacome, kaka anasamehewa kaka, Pacome kwa sababu salamu zile kwanza amemuonyesha mtoto wa Mudi kwamba tunaitaka mechi ya tarehe 3. Baba Pacome na mbele goli lile. Kaka mtoto wa Mudi mwenyewe anajua kabisa mama Pacome sijui tumkabaje kabaje siku hiyo. Kwa sababu yule jamaa unaambia alikuwa anakwenda anateleza misili ya Sakajoka kaka. Eh bana, yani unaambia ni hatari, watu wanaume wanapiga, wanagonga, yani ni hatari. Hebu angalia alivyomgaragaza yule mchezaji, na kwa taarifa nilizokuwa nazo yule mchezaji wa Mbeya City aka Mgonga Nyundo, na kwa taarifa baada ya kugaragazwa na Pacome pale, kwa taarifa nilizokuwa nazo nasikia kalazo SU.
Anafanyiwa check up ya mbavu, mbavu zote zinaenda kushoto. Baba ile sio chenga kaka, ile unaambia mpaka ukimuuliza na mchezaji Mbeya City, ukimwambia atamke ubwabwa hawezi kutamka, anakuambia ubwabwa. Kwa sababu ya hiyo chenga kaka, ile inaitwa baba mkaje wanao. Ah, yeye hatari kaka. Baba sasa hivi Yanga unaambia hatuchezi Mbeya sijui watoto wa Mudi sijui Azam. Sasa hivi tunapiga mpira wa Real Madrid.
Watu wakauliza mbona kama vile Yanga sasa hivi imechangamka, imechangamka sana, watu wanafumuka kama nyuki. Hivi ni mpira gani mnacheza je?
Yani sasa unajua zile sare zile tatu zile baada ya uongozi wa Yanga kukaa vile vikao na kumleta Morali, unaona Yanga imebadilika katika sekta. Ukiangalia mechi tuliocheza dhidi ya Tanzania Prisons, Yanga unaambia inatumia mwendo wa viungo tu. Tukaenda kucheza dhidi ya Pamba kule, Yanga inatumia viungo tu. Lakini juzi unaona Dube kaenda kuanza pale. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba na nimemwona juzi Mzize kama nimemwona kwenye jimu tayari kwamba hata yeye mwenyewe nimemwona tayari kashaanza kufanya mazoezi pale. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba mechi ya tarehe 3 naweza nikasema ni pira baba mkanye mwanao. Na alafu ni mechi ambayo tumewaambia hata bodi ya ligi pamoja na TFF, tuwaambia mechi ya tarehe 3 ya mwezi wa 5, yani kwenda kukutana na wale vibonde wetu Mwembe wa wane pombe ya ngomani watoto wa Monde, tuwaambia tunaomba tuletee kombe kabisa, kwa sababu nikiangalia tarehe 3 ya mwezi wa 5 zitakuwa zimebaki mechi kadhaa kadhaa tu hapo mbele, ili niende nikanyanyue ndoo ya ligi kuu Tanzania bara, yani kombe la Golden Leaf. Kwa hiyo tarehe 3 ya mwezi wa 5 naomba TFF aletee kombe langu kabisa, na mgaragaza mtoto wa Mudi tena atamke mwenyewe uwanja, tena atamke na wenyewe marefa, kwa sababu Yesu ndo mwenyeji. Yani atafute uwanja, atafute marefa. Kama siku hiyo ikiwezekana marefari, naomba awe yule msemaji wao ame awe refari wakati, yule Mudi awe laizmeni, yule Mangungu awe laizmeni, washangiliaji walete wazazi wao, maana hiyo mechi inakwenda kumdendoshia kiama, kwa sababu hili toto lishapiga piga sana kelele kwenye zile sare mbili, zile sare tatu mfululizo, liliweka likatema mate mjini, likatema sana mate, yani jiji lote lililoa mate hili. Sasa ndio maana tukasema kwamba tutaona mzunguko wa pili, Yanga imebadilika kila sekta. Alafu sasa magoli 6, hakuna mchezaji mpinzani ambaye ametusaidia kufunga. Ukiangalia ile mechi aliocheza dhidi ya Dodoma Jiji kule, katuma pesa kwenye mpesa na anashinda vigoli 3. Ukiangalia mechi ya Fountain Gate hivyo hivyo, angalia ile goli la kwanza mchezaji wa Fountain Gate anapiga kichwa kinamkuta Chama pale, unaona wamempa sadaka lawe. Chama anajifungia pale. Angalia goli la Ibasa Gwei, wachezaji wa nani Fountain Gate wanamsindikiza Ibasa Gwei mpaka golini. Angalia goli la tatu, ukitaka kujua Fountain Gate alichukua pesa kwenye pesa, anajifunga kichwa kamshange pale. Sasa unaona mpaka mpinzani anakusaidia kufunga. Ina maana hiyo timu umeinunua, umetuma kosa kwa pesa kwenye mpesa, lakini unaona goli zangu mimi 6 ni magoli yote Winome Wiyangasure. Kwa hiyo unaona jinsi
Kusema sasa hivi Yanga inacheza mpira gani labda?
Real Madrid kaka, Real Madrid sasa hivi nacheza mpira Real Madrid, yani pale yani nacheza mpira Real Madrid, nacheza mpira Real Barcelona kidogo, nikija kuchanganya na Manchester City, yani unaambia kuna timu kama tatu. Hiyo mifumo yote tunatumia sisi kaka. Yani huku Manchester City, ukija huku Real Madrid, ukija huku unaonyeshwa ya Manchester City. Yani ni hatari yani wanagonga, wanapiga, yani yale wanaume anagonga yale. Yani ndio maana mtoto Mudi mpaka sasa hiyo mechi sijui na kama na wasiwasi inaweza ikapeleka, inaweza kailishwa hii mechi.
Zile gusa zimerudi.
Nimekwambia ile gusa ile, unakumbuka ile Yanga ya gusa achia ya Ramovic. Alafu yani pale tuna sasa hivi tumechanganya gusa achia twende tukamkande mtu ya Ramovic hiyo. Alafu kuna pira Winome la Gamondi. Kama unakumbuka ile pira la Gamondi lile. Yani ya Yanga, yani kuna michanganyiko pale kama aina tatu hivi. Gusa achia twende tukamkande mtu Ramovic huyo. Alafu kuna pira la Winome la Uyangasule la Gamondi. Unaona bana? Alafu nakuja kuchanganya kwenye vilabu vya Ulaya sasa. Unajitwisha timu moja kutoka Ulaya ile inaitwa Real Madrid. Ukija ukiweka pale unaona Yanga hii hapa. Yani sasa hivi Real Madrid sasa hivi haina haja kuangalia Ulaya kule. Real Madrid ipo Bongo sasa hivi. Wewe unakwendaje sasa kuangalia mpira wa Real Madrid na wakati Real Madrid ipo Tanzania hapa kaka? Alafu niwaombe mashabiki wa Yanga, haina haja kwenda kuangalia mpira wa Real Madrid, wasogee tu viwanjani, iwe KMC au kule Chamazi ama popote pale, waenda kashuhudie Real Madrid Sasa hivi Real Madrid ipo Tanzania, uangalie mpira wa Real Madrid ya Ulaya ya nini wakati Real Madrid ipo Tanzania hapa kaka?
Ipo uwanjani. Wakina Vida, wakina Mbappe wote wapo.
Wakina Mbappe wote wapo akina Mario Silva mle. Ujane sema kitaka kina Mbappe wamo, kina Mario Silva wamo, Babadu nani ile wamo mle. Kaka. Yani Yanga sasa hivi ni hatari kaka. Yani Yanga inagusa, yani sasa kwanza hatumii nguvu. Yani wanagusa na achie tunaitwa kwa mkande mtu. Yani ukitaka chenga wamo, ukijidefense wanakukanda huko huko, wakitaka mpira kukimbizana wamo. Ndio maana nimekwambia ukitaka leo Madrid sikilizia Yanga siku inacheza, wewe unaenda viwanjani au kata kwenye TV, lakini ukikaa kwenye TV utafaidi. Njoo uangalie vyenga uwanjani KMC Mwenge na njoo uone sasa. Sasa siku ya tarehe ngapi? Siku ya tarehe 3 mwezi wa 5, waandishi wa habari msiandike dabi, andikeni kwamba Real Madrid inakwenda kukutana na wale wachakarikaji. Basi andikeni hivyo.
Real Madrid?
Yaani andikeni hivi. Kwanza mechi hiyo ya tarehe ngapi? Tarehe 3 ya mwezi wa 5, msiandike dabi, andikeni Red Tarehe 3 mwezi wa 5 kuna mechi baina ya Real Madrid na wale wachakalikaji. Biashara imeisha. Unaandika pale Real Madrid vs wachakalikaji au yani andika kwamba Real Madrid vs wachakalikaji au Real Madrid vs Pila Kombolela. Biashara imeisha mzee, itakuwa inatosha kabisa. Hamna dabi, dabi itoke wapi kwa pila lile? Kwani mtoto Mudi mwenyewe haogopi? Haogopi mtoto wa Mudi? Angalia nilipokuwa nagusa na achia juzi pale.